Nyumba Nairobi, tuwasaidie ili wajenge nyumba badala ya wewe mwananchi kulipa renti ya 8,000 kila siku, utalipa mortgage ya 8,000. Baada ya miaka 10 ama miaka 15 nyumba inakuwa yako. Hakuna haja ya wewe kupanga nyumba miaka yote. Katika program ya low cost housing tutahakikisha kwamba tunawasaidia wale wote wanatusaidia katika kujenga manyumba Nairobi hii na Kenya yote, ili tuhakikisha kwamba Wakenya wengi wanamiliki ile manyumba wanaishi, so that we can increase the ownership of property in Kenya by the majority of the citizens of our great country. Tunaelewana? Tuko pamoja? Na nyinyi wangwana wa jua kali, nataka munisikize kwa makini. Jua kali katika taifa letu la Kenya inaajiri watu zaidi ya milioni 3. Na mimi nataka niwaambie wangwana wa jua kali, hiyo jua kali tutabadilisha jina yenu muitwe manufacturing, kwa sababu jua kali ndio tunafanya biashara ile mingi. Na mimi nataka niwaambie wangwana wa jua kali, we are going to use the jua kali sector to create the industrial revolution in our country, ili tuhakikishe ya kwamba kila mtu wale wanafanya biashara yao kwa jua kali kando kando ya barabara, tupange mahali pazuri ambayo itajengwa na serikali ya Kenya, muweze kufanya biashara yenu, muweze kufanya value addition, muweze kufanya agro processing, tuongeze dhamana, tuzalishe mali, tuhakikishe ya kwamba kuna nafasi ya ajira, tuondoe umaskini na tuwe na taifa ambayo sisi wote tunaweza kujivunia. Mnanisikia wangwana wa Kanairo? Tunaelewana? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Wale majamaa wa kuzimia ati wanataka kuendelea ati kukopa pesa, ati wanataka kuendelea na capital intensive projects ambayo inafaidi watu wachache. Tunataka tuwaambie hii serikali ya mahasla tutabadilisha hiyo maneno. Tutawachana na kukopa pesa, tutatafuta investment. Tutawachana na capital intensive programs, tutatafuta labor intensive programs, ili tuweke pesa kwa mifuko ya wananchi wengi na tupange ajira ya hawa vijana wa taifa letu la Kenya. Tumekubaliana Kanairo? Na jambo la nne, nataka nikuambie boss. Sawa sawa. Nataka nikuambie mdosi. Sawa sawa, naona unapiga salute. Ya kwamba kabla ya Disemba mwaka huu tunataka kila Mkenya awe na bima ya afya ya NHIF. Kila Mkenya. Wewe ambaye unalipishwa shilingi 500 saa hizi, tutakupunguzia iwe shilingi 250 ama 300 kila mwezi. Na wewe mwananchi ambaye huna uwezo kabisa wa kulipa, tutakulipia kama serikali ya Kenya. Ndio kila Mkenya jameni aweze kwenda hospitalini atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote, kwa sababu tunatafuta Kenya ya usawa. Tumekubaliana Kanairo? Kamulu, tutatembea pamoja? Muko tayari tuunde hii serikali pamoja? Muko tayari? Hebu nione wala wanasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Harambee! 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 Ati wanaturingia ati Kanairo ati ni city ya mabwenyenye. Si Kanairo ni city ya mahasla? Ni ya mahasla, si mahasla? Si ni city yetu hii? Na mwaka huu tutatengeneza serikali ya mahasla Nairobi City na Kenya mzima. Ndio tuanze kushughulika na yale mambo ya muhimu kwa mwananchi wa kawaida. Tulikuwa na mpango ya transformation ya kilimo, wakaisabotage ndani ya Big Four wakitumia ile mambo yao ya handshake. Leo chakula imepanda bei katika Kenya, ni kweli ama si kweli? Leo bei ya unga imepanda, ni kweli ama si kweli?
Kama serikali ya mahasla, kwa sababu sisi tumelala njaa. Mimi nataka niwaambie, tutaweka pesa ya kutosha kwa kilimo, tuhakikisha kwamba kila mkulima anazalisha chakula ya kutosha, tuwapatie mbegu, tuwapatie mbolea yenye imepunguzwa bei. Saa hii wanalipa mbolea shilingi 6,000, tutateremsha chini mpaka shilingi 2,500. Tuhakikishe ya kwamba kuna chakula ya kutosha, kila Mkenya aweze kwenda katika madukani anunue chakula kwa bei nafuu, ndio tuondoe matatizo ya njaa katika taifa letu la Kenya. Unajua my friend, shida ya hii taifa letu ni hawa majamaa wengi hawajawahi kulala njaa hata siku moja, hawajui kulala njaa ni nini. Shida ya taifa letu ni hawa majamaa hawajawahi kupiga lami mpaka kiatu ikakatika hata siku moja. Hawa ni majamaa walizaliwa wakipelekwa na magari. Mimi nataka niwaulize, kama mtu hajalala njaa siku moja, anajua kulala njaa ni kitu gani? Anajua bei ya chakula? Anajua bei ya unga? Anajua bei ya mafuta? Anajua bei ya mafuta taa? So mimi nataka niwaulize, this is the year, si ndio? Tushakubaliana? Tushakubaliana? Tunatembea pamoja? Tuko pamoja? Hebu nione wale wanasema tuko pamoja. Basi niko hapa na wadosi viongozi wenzangu. Niko hapa na ndugu yangu Musalia Mudavadi. Mnataka kusikia sauti ya ma-DVD? Mnataka kusikia sauti ya ma-DVD? Wapi microphone apatiwe ma-DVD hapo?
Kamulu hoye!